Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia nchi nzuri, tuitunze. Umoja na mshikamano wa nchi yetu ni muhimu sana. Hii amani tulionayo, tunafanya shughuli zetu, tunalima mpunga, ni kitu cha thamani kuliko kitu chochote. Huwezi kujua mpaka hii ije iponyoke. Tusidanganyike tukaharibu nchi yetu, yakatukuta yaliyotukuta ya Libya kwa Gaddafi. Gaddafi alikuwa anaingia Umoja wa Afrika, anajenga, kajenga makao makuu ya Umoja wa Afrika Ethiopia pale Addis Ababa. Anasaidia nchi hizi, anasaidia maskini. Leo Libya wamekuwa wao wanahitaji kusaidiwa. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi wa kubadilisha mambo. Sasa leo vijana wa nchi yetu wanadanganywa danganywa tu. Wanataka kuchoma mwendo kasi, wanataka kuleta vurugu, wanataka kugombanishwa sisi kwa sisi. Kumbe wale wanaotugombanisha wanataka waje wachukue madini yetu, wachukue mbuga zetu, wachukue tanzanite yetu, wachukue dhahabu zetu. Sisi tubaki tunakimbizana, mtutu wa bunduki risasi, mtutu wa bunduki risasi. Vijana waliokuwa wanaenda kuoa Libya, kila kijana alikuwa anayetaka kuoa unapewa nyumba na serikali, unapewa kadi ya kwenda kuletewa chakula na serikali, chakula mwezi mzima, wewe na mkeo mpaka mzae watoto, na watoto wakizaliwa wanasomeshwa bure, wanatibiwa bure. Na Gaddafi alikuwa anawapa mtaji wa kuanzia maisha kila kijana anayekwenda kuoa. Yaani wewe ukishasema mimi naoa, nyumba, chakula, kila kitu unapewa. Anasaidia mpaka nchi nyingine za Afrika kwa sababu alisimamia rasilimali zake akazitumia vizuri. Kila mzee aliyestaafu au hana kazi alikuwa ana posho maalum na anakwenda kuchukua chakula kwenye duka maalum. Lakini vijana wakajisahau Libya, wakabweteka, wakaona ile neema Mwenyezi Mungu aliyowapelekea haitoshi, wakaanza kuchochewa chochewa na maadui kutoka nje. Mnajua nyie Gaddafi amekaa muda mrefu madarakani, kwa nini vijana msibadilishe? Wakapotoka, wakaingia kwenye kuleta machafuko kwenye nchi yao ya Libya, wakaleta vurugu, na wale maadui wa nje wakawasapoti, wakatumia mitandao ya jamii, wakawalipa watu hela waharibu, wachome vituo, wachome kitu gani. Mwenyezi Mungu akasema, nyie mnataka hilo, mtaona mbeleni kuna nini. Wakafika pahala wakaparanganyika, serikali yao ikadondoka, na bahati mbaya wakamuua mzee Gaddafi. Leo nenda Libya pale, nenda Libya, zile nyumba za bure walizokuwa wanapewa hakuna. Mchele na mafuta na ngano waliokuwa wanapewa bure hakuna. Matibabu bure hakuna. Tumekaa hapa dakika 10 nyingi, bomu limelia, mtutu umelia, watu wanakimbia mbio. Leo Libya inadaiwa madeni na nchi za magharibi, madeni makubwa kuliko hata Tanzania. Wamekuwa masikini ghafla. Leo vijana waliodanganywa wakachoma nchi yao wanajuta. Vijana wa Benghazi Libya ndio walioanzisha vurugu hizo, wanajuta, wanatamani Gaddafi afufuke leo arudi, lakini haiwezekani. Nini kimewafikisha hapo? Wamedanganyika. Amani walionayo wakaiona, huyu bwana kitu gani huyu? Tuwatoe hawa bwana, tuingie sisi ndio mafundi. Kwa hiyo nimetoa huu mfano kusisitiza Watanzania tuwe makini na hawa maadui wanaotaka kutufitinisha na kutugombanisha.